Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhuma anasema, kuntu usalli maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa sisi tukiswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakanat salatuhu kasda, ilikuwa swala yake ni ya kati na kati. Wa khutubatuhu kasdan, na khutuba yake ni ya kati na kati. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotufundisha na kutuelekeza namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwaswalisha watu na akiwahutubia watu. Baadhi ya maimamu wanapokaa pale mbele kwenye spika, sijui wanaona raha zile spika, wanataka kuwaswalisha watu juzu nzima. Kuna baadhi ya watu ni wagonjwa, kuna baadhi ya watu hawawezi kusimama muda mrefu. Kwa hiyo lazima unaposwalisha uwe unafikiria na waliokuwa nyuma yako, na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hali kadhalika katika hutuba za Ijumaa, katika hadithi hii tunaelezewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam hutuba zake zilikuwa ni za kati na kati. Baadhi ya mahatibu, mtu anakaa kwenye mimbari saa nzima anazungumza, ukija ukitizama utaona watu wote humu wanasinzia, wamelala, hata wanachokisema hawakisikizi tena. Kuwa na hutuba fupi yenye kufahamika, yenye maneno ya maana ambayo kila mtu ataweza kuisikiliza na kuchukua lile unalomwambia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze tuyafuate ya haki na atuepushe kuyafuata ambayo hatukufundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.